Naendelea kuwakumbusha nikiwa kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Jitahidini wanachama wetu watakaoomba kugombea, tuweke watu ambao wanakubalika katika jamii yetu na chama chetu. Nalisema hili kwa sababu tusiwaweke mtu ambaye ana changamoto halafu ikawa sababu ya wana CCM ya kutokwenda kumchagua. Hii itakuwa ni athari kwa chama na hatupendi itokee. Na naamini mtachagua watu ambao wanakubalika katika chama chetu, wanakubalika katika jamii yetu, ili kwenda kuepusha migogoro na malumbano yasiyo na tija kwa chama chetu. Na mimi nisisitize hilo kwa sababu tunahitaji ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi zote ambazo zitagombewa kwenye mwaka huu 2024. Unajua, kwenye falsafa ya uongozi, usiposema mambo ambayo yakifanyika chama kitaimarika, unakuwa hujakitendea haki chama. Sasa sisi hapa tuko wana CCM wenyewe, kazi kubwa imefanywa, lakini yapo mambo yanaendelea kufanywa, yanahitaji kwanza tutoe taaluma kwa wanachama wetu waelewe. Mheshimiwa Rais angependa kuyafanya yote kwa wakati mmoja, lakini isingewezekana kuyakamilisha yote ya Tanzania nzima kwa wakati mmoja. Lakini kwenye wilaya yetu ya Korogwe, majimbo yote mawili, vijijini na mjini, kazi kubwa imefanywa, fedha nyingi zimeletwa na fedha nyingine zinaendelea kuletwa. Naomba kwa dhati kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wetu, tuwashukuru sana madiwani wetu, na tuwashukuru sana viongozi wa serikali na viongozi wa chama kwa mashirikiano yao makubwa ambayo yamesababisha ushirikiano wa kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa kiasi kikubwa sana.
Tumefungua barabara nyingi mno za mabilioni ya kutosha. Hizo zimekuja kuongeza thamani ya mazao yetu. Zamani wakulima walikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza alime, lakini kazi ya pili ni kubeba mzigo kupeleka kwenye barabara. Sasa wamebaki na jukumu moja la kuzalisha tu, kwa sababu barabara za vijijini zimekuwa nyingi na zinaenda kwenye maeneo ya uzalishaji.
Lakini kuhakikishie kwa kazi kubwa aliyoifanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, vijiji vyote vya jimbo la Lushoto vina umeme na unawaka. Hii ni kazi kubwa aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wa sasa hivi hawaamini, mpaka wapinzani wetu wamefika huko Mavului, huko ndani ndani huko umeme unawaka, hawaamini.
Kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM wilaya imeendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu, na tumefanikiwa kufanya ziara katika kata zote 51 za wilaya hii kwa lengo la kuhimiza wanachama na wananchi kwa ujumla kujiandikisha katika daftari la wanachama kitongojini kwa ajili ya kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji pamoja na wale wajumbe wa serikali ya vijiji.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Vijijini tuko katika zoezi zima la usajili wa wanachama, na zoezi hili linaenda kwa mafanikio makubwa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu pamoja na katibu wetu Selemani Sankwa. Tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha wana CCM wote wanasajiliwa ili kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza tujue namba yetu iliyopo ili tunapokwenda kuomba kura basi za kwetu ziwe za kwanza.
Tumefungua barabara nyingi mno za mabilioni ya kutosha. Hizo zimekuja kuongeza thamani ya mazao yetu. Zamani wakulima walikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza alime, lakini kazi ya pili ni kubeba mzigo kupeleka kwenye barabara. Sasa wamebaki na jukumu moja la kuzalisha tu, kwa sababu barabara za vijijini zimekuwa nyingi na zinaenda kwenye maeneo ya uzalishaji.
Lakini kuhakikishie Kwa kazi kubwa aliyoifanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, vijiji vyote vya jimbo la Lushoto vina umeme na unawaka. Hii ni kazi kubwa aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wa sasa hivi hawaamini, mpaka wapinzani wetu wamefika huko Mavului huko ndani ndani huko, umeme unawaka, hawaamini.
Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya imeendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu, na tumefanikiwa kufanya ziara katika kata zote 51 za wilaya hii kwa lengo la kuhimiza wanachama na wananchi kwa ujumla kujiandikisha katika daftari la wanachama kitongojini kwa ajili ya kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji pamoja na wale wajumbe wa serikali ya vijiji.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Vijijini tuko katika zoezi zima la usajili wa wanachama, na zoezi hili linaenda kwa mafanikio makubwa tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu pamoja na katibu wetu Selemani Sankwa. Tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha wana CCM wote wanasajiliwa ili kuelekea uchaguzi.
Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya imeendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu, na tumefanikiwa kufanya ziara katika kata zote 51 za wilaya hii kwa lengo la kuhimiza wanachama na wananchi kwa ujumla kujiandikisha katika daftari la wanachama kitongojini kwa ajili ya kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji pamoja na wale wajumbe wa serikali ya vijiji.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Vijijini tuko katika zoezi zima la usajili wa wanachama, na zoezi hili linaenda kwa mafanikio makubwa tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu pamoja na katibu wetu Selemani Sankwa. Tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha wana CCM wote wanasajiliwa ili kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza tujue namba yetu iliyopo ili tunapokwenda kuomba kura basi za kwetu ziwe za kwanza.
Tumefungua barabara nyingi mno za mabilioni ya kutosha. Hizo zimekuja kuongeza thamani ya mazao yetu. Zamani wakulima walikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza alime, lakini kazi ya pili ni kubeba mzigo kupeleka kwenye barabara. Sasa wamebaki na jukumu moja la kuzalisha tu, kwa sababu barabara za vijijini zimekuwa nyingi na zinaenda kwenye maeneo ya uzalishaji.
Lakini kuhakikishie kwa kazi kubwa aliyoifanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, vijiji vyote vya jimbo la Lushoto vina umeme na unawaka. Hii ni kazi kubwa aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wa sasa hivi hawaamini, mpaka wapinzani wetu wamefika huko Mavului huko ndani ndani huko, umeme unawaka, hawaamini.